And you know, my boss could be watching and they're like, hmm. So have a sit there.
Thank you, thank you.
And yeah, so I want you to introduce yourself and then take it away there so you can see clearly the altar piece.
Okay. Yes, I can.
All right. I know you're just sitting like a model. Maybe you can sit like a news anchor. There we go. Straight on.
Okay, straight on, straight on.
Yes, yes. All right. So introduce yourself and take it away.
Okay, so good evening, ladies and gentlemen. My name is Umutoni Renee Thukubendinge, and I am the director of Miss Scuba Kenya. So here we are with the news. A day after the Nyeri Anglican Church announced the suspension of 5 of its clerical overclaims of homosexual TY, one of the accused came out and defended himself. Pastor John Njogu acknowledged that his accused was one of his congregants at the act, sorry, it's going a bit fast, but denied having had any sexual relations with a man. KTN Senior Carol Derry has more.
The startling revelation Thursday afternoon.
He was lured to participating into homosexuality activities by one of our senior clergymen.
One of the accused persons sought to exercise his right of reply. The senior most clergy, John Njogu Gachau, asked us to meet him along the Mweiga Ngarenaro Road in Laikipia. It is at this exact spot along the Mweiga Ngarenaro Road that we have caught up with one of the five clergymen accused by the Anglican Church of acts of homosexuality. And in his defense, Pastor Gachau says that he has never at any time engaged in homosexuality, saying that he is innocent. So between the church and the accused, who then is telling the truth? Pastor John Njogu Gachau, aged 45, has been ministering at the ACK Kagongo Church in Othaya, and as a senior clergy has been in charge of 13 parishes. He says his tribulations began when one man, one of his congregants, accused Njogu of luring him into homosexuality.
Kisha sasa akaanza kuulizwa maswali, na yale maswali yalikuwa anaulizwa na yule alikuwa chairman wa hiyo tribunal, ni kama alikuwa anakuwa directed, alikuwa anaongozwa kama vile anatakiwa ajibu. Ndio akasema mnamo Disemba ya mwaka wa 2013 alikuwa kwa nyumba yangu, nilikuwa nimemwacha na watoto wangu, tukaenda tua na wazee wa kanisa pande ya Mombasa, na hiyo ilikuwa ni ukweli. Alafu akasema wakati niliporudi ni usiku ule hakwenda kwake, alikaa kwa ile nyumba yangu, na ndio nikamsubua kimapenzi kutoka saa 4 mpaka saa 9. Akaelezea akasema, na sasa kutokea wakati huo tukawa tukiishi na yeye na tukifanya tenda ile madhambi mpaka mwezi wa pili mwaka wa 2014.
Of his relationship with his accuser, Njogu says he had known him for about 3 months at his parish and had assisted him find a job. What baffles him is why his accusers had to wait this long, if at all he felt aggrieved.
Alikuwa amekaa zaidi ya mwaka moja. Sasa ndio nikashindwa, hii maneno yote hii kijana ametoa wapi? Na kwa nini wakati alipokuwa akitoka mahali pale, kama kweli nilikuwa nimemtesa, kulikuwa na wazee wa kanisa, kulikuwa na Wakristo, angekuwa amewaelezea.
Bishop Kagunda said that a tribunal had been constituted to investigate Pastor Njogu and had found him guilty. Njogu, however, feels that the tribunal did not conduct a fair and just inquiry.
Na mara hii sasa baba askofu alikuweko, ni yeye aliniambia kwamba sasa wakati walipoketi chini wakazungumzia maneno, wameona mimi ni guilty, na kwa hivyo jambo lile nitafanya niende ni hand over the parish to the wazee, alafu mambo haya mengine yatafuata.
Njogu continues to vehemently deny the accusations leveled against him, saying that the truth shall be known.
I'm not guilty. Inaonekana kama ni mpango, kwa sababu kwa nini huyu mtu akae mwaka mmoja na tumekuwa hata tukisaidiana, ni mimi namtafutia kazi, Sasa akienda kule amekaa mwaka na alafu ndio maneno haya inatokea.
He says his wife has stood with him during this difficult period.
Kwa hivyo mume wangu usijali, Mungu ako mbele na kufahamu zaidi kushinda mwingine yeyote. Na kama kuna shida ya hii mambo ya sexuality, ni mimi kwanza ningekuwa nimecomplain.
The senior clergyman believes that recent church elections might have led to his woes, as the relationship between him and the bishop has since deteriorated.
Kabla ya uchaguzi ni kama tulikuwa pamoja, tukiendeleza kampeni pamoja, lakini immediately alipochaguliwa mambo ikaanza kubadilika. Kwa naishi pande ya Nanyuki, nikahamishwa nikaletwa Nyeri mara moja, kisha baadaye pale nilikuwa nikapelekwa pengine. Mambo tumekuwa mara kwa mara kuna shida.
And other allegations, he says, are unfounded.
Ninataka kugawa diocese ambayo haikuwa ya ukweli.
The other four accused pastors, he says, are his friends. And while Bishop Kagunda announced that there is an opportunity for the accused to repent,
Mtu huwa anatubu akiwa unajihisi kweli umekosea ama uko na dhambi. Kwa hivyo mimi kwangu, na nilielezea tribunal na hata askofu mwenyewe nikamuelezea, mimi dhamira yangu sijishuku. Na haya maneno yote huyo kijana amesema, nikawaambia si ya ukweli. Lakini kwa sababu wao kama tribunal wameamua hivyo, mimi sina budi, na hakuna pahali ati nitaenda kuapili, nitaapili tu kwa Mungu.
Pastor John Njogu says he will not abandon the Anglican Church and his faith will remain unshaken. He says he is confident of the truth being revealed soon. The full-time pastor now says he is contemplating to venture into farming so as to continue fending for his wife and 3 children. Carol Nderi, KTN News, Nyeri.